Dua zetu na dua za Watanzania. Leo lazima fungwe Al Ahly, atake asitake. Chuma hizi. Lakini Yanga kesho kwa Mkapa, Mamelodi Sundowns anapigwa 3. Hiyo ni lazima. Atake asitake. Wana
Mtazamaji wa Jambo TV, tuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, ni nje ya uwanja kwa ajili ya kuja kushuhudia ni kwa namna gani jinsi ambavyo mashabiki wameweza kujitokeza kwa siku hii hapa ya leo kuweza kushuhudia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Mimi naitwa Manona, hii ni Jambo TV. Tuko uwanjani muda huu na tunazungumza na mashabiki kadha wa kadha kuhusiana na namna gani ambavyo wamejiandaa kushuhudia mchezo wa leo. E bana, kinyago chako kimenitisha. Mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Shwari, uko poa?
Niko vizuri.
Huyu ni shabiki wa Simba, anaitwa nani?
Kinyago Tabata.
Kinyago.
Kinyago Tabata.
E bana Kinyago, leo mna kibarua kigumu sana. Kitoe kwanza tuone sura. Leo mna kibarua kigumu sana dhidi ya Al Ahly ya Misri. Ni kwa namna gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo wa leo?
Bwana nashukuru kwanza na bashasha la kutosha. Nina bashasha la kutosha. Mimi naona sio kibarua kigumu. Tumejiandaa vizuri wana Simba, tumekuja kuchukua pointi 3 na goli 4 kwa bwana Al Ahly. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwanza wiki mbili, wiki tatu hamasa zilikuwa za kutosha. Dar es Salaam tumezunguka kila kona, watu wametuona, Simba Sports wameiona. Leo wameshawishika, wamekuja Lupaso kama hivi unavyoona Lupaso tayari ishaanza kujaa pale. Nadhani hadi saa 2 Lupaso itakuwa imefurika, itakuwa imetapika. Mashabiki kwanza ambao wamechelewa chelewa hadi saizi wajitahidi wawahi, ikiwezekana waje wapate futuru huku huku, maana futari zipo za kumwaga, wawahi Lupaso waje aione Simba Sports yao inavyofanya baraa. Nimejiandaa vizuri.
Al Ahly ni moja kati ya timu bora zaidi. Nini ambacho kinakupa matumaini kumuona mnyama leo dimbani akiondoka na ushindi wa pointi 3 za muhimu?
Na kwanza nakiamini kikosi, naamini benchi la ufundi, na waamini uongozi wa Simba. Hawajafanya makosa kumleta Benchika. Benchika ni mtaalamu wa boli wa soka. Kwanza Al Ahly wenyewe wanashangaa kwamba kwa nini Benchika kaja Tanzania kufundisha mpira? Kwa nini Benchika kaja kufundisha mpira Simba Sports? Wanajua kabisa Simba hii itawasumbua. Ndio maana kama ulivyoona ndugu mwanahabari, Al Ahly wameshuka na kila, wamekuja na mizigo kibao, wameshindwa kubeba msikiti tu, wakajua kabisa huku Lupaso misikiti ipo. Ila mimi nasemaje Kinyago Tabata, Al Ahly anakufa. Kwanza kudondoka pale Terminal 3, kudondoka tu kifo tayari kimemfikia. Sio mpaka afike Lupaso, kudondoka tu kifo kimemkuta.
Tayari kimeshamfikia.
Kimeshamkuta.
Bana, ni kuelekea mchezo ambao utapigwa usiku wa leo majira kuanzia saa 3 za usiku. Hapa pia kwa pembeni na moja kati ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza na medamshi kweli kweli.
Ni hatari.
Bana, anakufa ngapi leo?
Leo Mwarabu anakula 7.
Anakula 7. Nini kinakupa matumaini?
Msipende kumpunguzia maidadi ya magoli, yule anakufa 7 mapema tu. Mimi najiamini kutokana na timu yangu. Siku zote naitwa mwaka robo, mwaka robo. Mimi nakwambiaje mwaka huu naenda nusu finali, naitwa mwaka finali.
Wanasema Simba ya NBC, Simba ya FA ni tofauti na Simba ya CAF Champions League.
Hiyo ni kweli, mimi sikubishi ndugu mwandishi. Hiyo ni kweli kabisa. Kwanza kwa jina naitwa Popo AK Manyoya. Kama unavyoona ngozi ya mnyama ukishika lazima uwe umemuua ndio uishike hiyo ngozi. Mimi unaona manyoya haya, ukishika yani manyoya ya mnyama hivi lazima uwe umemuua. Sasa Al Ahly ajipange. Mimi nataka kusahau kumwambia kitu kimoja, kasahau kitu kimoja. Kaja na kila kitu, nasikia kalala pale kwenye mahema. Sasa katika kula kwenye mahema, huku uwanja huko huku unalaje kwenye mahema. Tunataka tukwambie hivi, umekuja na kila kitu sawa ndugu yangu, karibu sana hapa jiji hili. Unajua hii ni Lupaso, huo utoki. Ila umesahau kitu kimoja, ni uwanja tu ndio uliosahau ambao kuchezea. Kama unacheza uwanja huu lazima ufe. Leo nawakilisha Tanzania, nawakilisha na mnyama ndio kanileta hapa, na mnyama ndio kamleta huyo Al Ahly. Jamani, atakufa nyingi. Namuonea huruma huyu jamaa, asijenge yale mazingira ya kusema kwamba hapa ni sare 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 sare. Hatuna haja ya kujenga vijora, hatuna haja ya kujenga vijora. Kesho watu wajiandae kuja na majeneza hapa pembeni ya uwanja, wekeni majeneza, mtauza sana, kwa sababu yule ndugu yangu kapewa mzigo ambaye hajawahi kubeba milele tangia anaanza kushabikia mpira. Hajawahi kubeba ule mzigo. Ila huu uzalendo naombeni mniache. Uzalendo mimi siwezi. Kwa sababu mimi nimetoka nimekuta kila mtu ana timu yake. Hao wanaokuja hapo, waliokuja kesho Mamelodi wanaondoka na ushindi. Hawa ndugu zangu wasipende kutamba. Wanasema Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Simba ndio kafanya yeye naye aje acheze hii michuano. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nipo hapa kama popo mnyama mnyama manyoya, Nipo kama Simba, nawakilisha Simba na Simba inaniwakilisha mimi. Napenda kitu kimoja, Onana, anza baba, anza mdukue.
Nani unampa nafasi kubwa ya kuwaua Al Ahly?
Onana ndio anajua zile mechi, kwa sababu Onana mechi za nyumbani kufunga huwa kama tunamlazimisha tupe pointi. Lakini mechi kama hizi ndio za kwake Onana, ndio anaweza kila kitu. Kwa sababu yule ni mtaalamu, alafu anacheza mpira fulani hivi. Naomba leo huo mpira fulani uache, twende kwenye goli pale, nilizishe. Mimi nikiingia na wanangu wote hapa, nawaambia jamani, hapa mnaona hapa tumekuja sisi kama nyuki, sisi tunaleta nyuki tu. Ndio nyuki zenyewe zinaanzia hata hapa.
Mmoja ya mashabiki wa klabu ya Simba tumemsikia akitamba kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Mimi naitwa Manoni, lakini pia nipo na mwingine hapa pembeni ambaye pia atatuambia ni kwa namna gani ambavyo alivyo na matumaini ya leo ya kuweza kumuua Al Ahly. Brother, mambo vipi?
Safi, habari za jioni.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa majina naitwa Amunike, kocha wa boli.
Bana, kocha wa boli, leo kuna matumaini ya kutoboa?
Matumaini tunayo nikiangalia aina ya kikosi ambacho Ahly wako nacho, wapinzani wetu na historia iliyopo kati ya Simba na Al Ahly kwenye michuano hii na rekodi zilizowekwa kwenye mechi sita za hatua ya makundi kati ya Simba na Al Ahly jinsi walivyocheza. Nianze na records kwanza. Nikiangalia Simba wamepiga pasi 121 kwenye zoni ya mpinzani kwa wastani huo wa mechi sita. Ahly alikuwa amepiga pasi wastani wa 155 kwenye zoni ya mpinzani. Ahly wamepiga mashuti 19, wamefunga goli 6. Simba wamepiga mashuti 16, wamefunga goli 9. Lakini pia Simba akiwa na wastani wa possession ya 54.3, Ahly wakiwa na wastani ya possession ya 57.4. Ahly wakiwa wamefungwa goli moja, Simba tumefungwa goli mbili. Kwa mantiki hiyo Simba tunaweza kukaba kuzuia, lakini pia tunashambulia tunafunga. Ahly nao wanaweza kuzuia, lakini pia wanashambulia wanafanyaje? Wanafunga. Sasa kwa mechi ya leo nikiangalia kikosi cha Al Ahly, viungo hawako sawa. Aliou Dieng majeruhi kidogo hajaa sawa, msaidizi wake naye kaumia. Elishahati yule mshambuliaji naye naona nimeona anafungwa POP ili aweze kuingia kucheza, lakini pia Elisharawi goalkeeper na mwenyewe hayuko vile fit kuweza kucheza mechi ya leo. Kwa upande wa Simba naona wachezaji wote wako fit, ila kwa aina ya mfumo wanaocheza Al Ahly kwa maana ya 4-2-3-1 na wanakuwa na falsafa ya pinpoint pass, long ranges, wanapiga mimashuti, wanapiga cross, wanapiga pasi fupi fupi kwa muda mfupi sana, hapo wanapiga mashuti. Kwa maana wanaenda mfumo ule wa objective football ile ya kocha wetu aliyepita Robertinho. Ila nikimwangalia Benchika mfumo wake ni naenda na Ayubu Simba, namba 2 Kapombe, namba 3 Zimbwe, namba 4 na 5 Shemaloni na Inonga, double pivot natembea na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Namweka Sadio Kanouté kwa maana kwamba ana rekodi ya kufunga Ahly goli 2 hivi karibuni kwenye michuano ya AFL. Namba 10 Chama, 11 Saido, namba 7 Kibu Dennis, namba 9 Jobe. Kwa maana hiyo Kibu kuna wakati atakuwa na switch katikati, anakuwa nyuma ya Jobe, Chama anasogea anacheza kama saba, wakati huo atakuwa anabadilishana nani? Saido kwenye orthodox wing forward and inverted wing forward, wakiwa wanafanya kitu inaitwa overloading, wanakuwa wengi kwenye zoni ya mpinzani kuanzia 5 hadi 6. Maana yake watakuwa wana strike, wana force lango la Al Ahly kwa muda mrefu. Unashangaa tunapata penalty, tunafunga goli mbili za haraka haraka, mwisho wa siku tunapata goli kuanzia 3 na kuendelea.
Bana, mimi nikushukuru sana. Na anakufa ngapi leo Al Ahly?
Kuanzia 3 na kuendelea. Lakini kimsingi niwaambie tu mashabiki wa Simba, tulipofika sisi tumepevuka kwenye masuala ya soka. Jambo la msingi sio kumfunga Al Ahly. Jambo la msingi ni kumtoa Al Ahly kwenda hatua inayofuata.
Bana, nikushukuru brother, nikutakie pia mechi, utazamaji mwema wa game ya leo.
Karibu sana.
Bana, hali ndio iko hivi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam leo, na hapa kuna shabiki wa Yanga ambaye amekula uzi wa Da Young Africans. Brother, umekuja kwa ajili ya kuwasapoti watani, una imani na game ya leo?
Yes, nataka niongee ukweli. Huu ni uzalendo. Tunapambania Tanzania iende mbele. Viongozi wa nchi wanapambana timu zote ziende mbele. Hii ni Simba na Yanga. Simba najua haiko vizuri, wachezaji wake wamezeeka, lakini kwa dua zetu na dua za Watanzania leo lazima fungwe Al Ahly, atake asitake. Chuma hizi. Lakini Yanga kesho kwa Mkapa, Mamelodi Sundowns anapigwa 3. Hiyo ni lazima, atake asitake. Wana Simba tujipongezeni kwa mechi ya leo mnaishinda.
Hii imekuwa ngumu lakini kwako imekuwa vyepesi. Nini kimekupa hamasa ya kufanya hiki ambacho unakifanya leo?
Ndugu mwandishi wa habari, sisi tunaenda kama South Africa, tunaenda Nigeria. Sijawahi kusikia mtu yoyote anatangaza nchi. Diamond Platnumz kasha katikati, Harmonize anaimba, wanaimba kina watangazi nchi. Sasa hii ni klabu bingwa, nakwambia ni ukweli. Leo hii Simba afungwe, mimi nishangilie go huku duniani wananiona. This is crazy. Oh, it's crazy man. Lakini kama kutakuwa kuna mshabiki wa Simba wa Yanga anasema mwenzake afungwe kimataifa, atakuwa ni mhujumu uchumi na serikali mpima akili. Akikuta akili zake ni mbovu, iweke mirembe. Akikuta na akili timamu, mabusu. Hii ni mechi ya kimataifa. Tukiona viongozi wa nchi wanapambana, wanachukua hela, wanawekeza ili vijana waamke amke. Mwana FA anakuja hapa, Yanga Simba yupo. Shida Tanzania, watujue sisi ni nani. Na mwaka huu na miaka ijayo, timu za Tanzania, kila timu itakuja hapa kwa Mkapa, iwe Real Madrid, Arsenal, iwe inabomolewa na Simba na Yanga. Huu ni
Bana, hizi ni hekaheka ambazo zinaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa karibu zaidi na Jambo TV. Na mtazamaji wa Jambo TV, kama jinsi ambavyo unaona hapa, hivi ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa kwa nje. Ndo kwanza hamasa ni kubwa kweli kweli, lakini pia mashabiki wameshaanza kuingia ndani kwa ajili ya kujiandaa kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo, hamasa ni kubwa kweli kweli, mashabiki wamejitokeza ni wengi kweli kweli ambao wako maeneo haya ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa siku hii hapa ya leo. Mimi naitwa Manoni, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia hali ilivyo kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na mashabiki wengine ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo kwa siku hii ya leo. Hii ni foleni ambayo inawaonyesha mashabiki wakiingia ndani kwa ajili ya kujiandaa kushuhudia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi boss?
Safi, uko poa?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Naona upo kwenye foleni kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo.
Kwa ajili ya timu yangu Simba Sports.
Umetokea wapi?
Natokea Mtwara.
Kutoka Mtwara
Mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam. Kipi kimekuvuta kuja huku?
Kutokana na timu yangu kwa kwenye ubora na vitu vingine kidogo fulani na vitu vingine kidogo yani.
Asante brother, nikutakia utazamaji mwema.
Asante sana.
Poa poa. Bado tuko hapa nje ya geti, nje ya mageti ya Benjamin Mkapa kwenye dimba hili kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ambao unachezwa majira ya saa 3 za usiku. Mimi naitwa Manoni, bado tunaendelea kukupitisha kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo mashabiki walivyo na vibe kuelekea mchezo wao kwa siku hii hapa ya leo. Wengi wakiwa na matumaini ya kwamba mnyama lazima ibuke kidedea, lakini historia inasemaje? Mimi naomba tuziachie dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Hawa ni mashabiki, hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamepanga foleni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao, wanampa support mnyama aweze kuibuka na ushindi na hatimaye kuendelea kufanya vizuri kwenye CAF Champions League. Hawa ni watu, hii ni nyomi ya watu, hamasa ni kubwa kweli kweli. Wanakuambia leo anakufa 3, wengine wanakuambia leo anakufa 7 Al Ahly. Mimi na wewe tuelewe, lakini tuziachie dakika 90 kwenye mchezo huu wa Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Kina dada, kina kaka pia wako hapa, tunawaona kama jinsi ambavyo walivyopendeza. Kuna mama hapa. Habari ya kwako?
Salama, habari gani?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mary Christopher.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mwandege.
Sawa, una matumaini na mchezo wa leo?
Na matumaini tutashinda.
Kipi kinakupa matumaini?
Tunajiamini, tumejiandaa vizuri.
Okay, amejiandaa vizuri.
Amina.
Anakufa ngapi leo Al Ahly?
Akufa 3.
Basi sawa, anakufa 3 Al Ahly.